Asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu siku ya leo tuko hapa uwanja wa Taifa Uhuru kwenye tamasha kubwa la Twenzetu kwa Yesu ambalo takriban lina miaka 10 tangia limeanza. Tunamtukuza Mungu aliye juu, tunamtukuza Mungu aliye hai. Kama unavyoona hali halisi uwanjani, watu wamejaa na hasa vijana. Tumefurahi sana kwa sababu Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha kamwe hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Tumefurahi kwa sababu tunaona vijana asilimia 99.9 wako hapa uwanjani. Leo vijana wameifanya siku yao kuwa maalum, na ndani ya miaka 10 tumeona mabadiliko makubwa. Vijana wengi walikuwa wanaweza kwenda kufanya mambo mengine, lakini hii wamekuwa wakiisubiri mara kwa mara siku ya Twenzetu kwa Yesu. Kwa hiyo hii ni siku yao vijana, kama unavyowaona vijana wamekusanyika kweli kweli, wana kiu kweli kweli na wanampenda Mungu. Mimi maoni yangu natamani ili tamasha liendelee kuwepo miaka 100 zaidi, kwa sababu sasa hawa vijana, hebu nikuulize, hawa vijana kundi zima saizi wangekuwa wapi? Si wangekuwa Uswahilini wanafanya mambo ya ajabu. Lakini siku ya leo Bwana ameitenga maalum kwa ajili ya kuponya roho za vijana hawa, kwa ajili ya kubadilisha akili za vijana hawa, kwa ajili ya kujenga ufahamu wa vijana hawa. Kwa tunamtukuza Mungu kwa ajili yao, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya watoto wetu, na tunaamini kwamba katika malezi haya vijana wetu hawatarudi nyuma hata iweje. Hii siku moja inatengeneza maisha yao ya miaka 1000. Kwa hiyo tunajua kwa siku ya leo Twenzetu kwa Yesu kuna jambo kubwa katika ulimwengu wa roho linafanyika kuhusu maisha ya vijana wetu. Lakini zaidi sana nipongeze Dayosisi ya Mashariki na Kati, okay, kwa kuandaa hili tamasha kubwa kila mwaka. Na ushukuru aliyewaza kuanzisha hili tamasha. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu siyo mzungu, afitinishi na machungu, hakuninyima langu fungu, amepindua ajenda. Umekuamini na ndio maana umetupa nafasi ya kuendelea kuwepo hapa. Mungu akuweke sana kwa ajili ya kanisa lake. Asante kwa ajili ya wachungaji wote ambao wamepiga magoti kuombea vijana, kuwashauri, kuwalea, kuwatunza, kuwaonya, kuwakemea, kuwatia moyo. Bwana awabariki sana. Naitwa Rose Muhando. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu siyo mzungu, afitinishi na machungu, hakuninyima langu fungu, amepindua ajenda.